Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nane Nane oye! Arusha safi! Kilimanjaro mpo? Tupo. Na Manyara je? Wapo. Wapo. Asanteni sana. Kama mnavyoona siku ya leo kwa kweli ni uzinduzi, na kwa kawaida tunakuwa na watu wengi siku ile ya mwisho. Nane Nane zijazo twendeni tukafanyie huko vijijini. Tuchague wilaya moja tukafanyie maonyesho pale, kwa sababu huu uwanja umekwisha zoeleka ni wa maonyesho. Maonyesho ya hapa yabaki kuwa ya hapa, labda tufanye hapa mara moja kwa miaka 5, lakini miaka 4 ndani ya term moja ya kila kiongozi tuende huko. Mwaka mmoja tuende wilaya nyingine na mwaka mwingine tuende wilaya nyingine, tupite mashambani tuone uhalisia wa uzalishaji huu. Na nimeona kwa mfano kuna huu uzalishaji wa mboga za majani unawekwa kwenye mifugo na mifuko, alafu mifuko inawekwa mbolea na hivi. Za wilaya moja zimenenepa kubwa sana, za wilaya nyingine zimekonda, lakini ni kitu kile kile. Mfuko ni ule ule, mbolea ni ile ile. Karibu nimuulize mkurugenzi wangu mmoja, vipi hizi za kwako hazikupata maji, hazikupata utaalamu, zimekosa virutubisho, kuna nini? Yaani haya sasa tungekuwa tunaongea na wakulima wetu. Kwa hiyo hapa naomba sana sana wakuu wa wilaya mpo karibu wote, fuatilieni kazi za maafisa ugani. Hawa ndio watatutoa. Ninyi ndio mnaweza mkaongoza mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya ufugaji, mapinduzi ya uvuvi. Katika mikoa yetu hii mitatu, labda sisi Kilimanjaro ndio tuna eneo kubwa la maji yenye samaki wengi. Tuna mabwawa mawili, na kwa mazingira ambayo Mungu mwenyewe anajua kwa nini aliweka hivyo, yako wilaya moja inaitwa Mwanga. Mwanga ina Jipe upande mmoja, ina nyumba ya Mungu upande wa pili. Tuna maji ya kutosha kuzalisha umeme, tuna maji ya kutosha kuzalisha samaki, tuna maji ya kutosha kuendesha umwagiliaji. Kwa nini shughuli za kilimo zibaki maonyesho? Na ukikuta zile ambazo sio maonyesho wanazifanya wale wanaofanya kwa biashara. Lakini hii mifuko hii ambayo kila mama angeweza kuwa nayo jikoni, ambayo kila afisa ugani angehakikisha kwamba katika kaya zake zote, ili mradi kaya ile inaishi mama na watoto, kuna angalau mfuko mmoja wenye mboga za majani, kwamba hata kila kitu kikikosekana, mboga ya majani isikosekane katika kila mlo wa kila watoto. Sijaona pia mifuko hiyo yenye mboga za majani mashuleni, ambako ndio tungeweza kufanya ndio mashamba ya maonyesho kwa wazazi wanapokuja kutembelea watoto shuleni, wanapokuja kuona maendeleo ya shule yao, wanapokuja kuhudhuria vikao vya wazazi na kuona. Sijaona pia mifuko hii yenye mboga hizi ambazo ni rahisi sana kuzalisha kwenye mahospitali yetu, ambapo wagonjwa wetu wanapata chakula na wangeweza kula chakula kizuri, na nyinyi mnasema fresh. Angalau tuna wasindikaji katika sekta za kilimo mpaka sasa, lakini sekta ya mifugo na uvuvi bado hatujaweza hata kukausha samaki. Hatujaweza kuwafikia hata ndugu zetu wa Kigoma wanaokausha dagaa. Dagaa wa Kigoma nani asiyewajua? Dagaa wa Mwanza nani asiyewajua? Angalau wale wenzetu wa upande ule wamejitahidi. Lakini Mheshimiwa DC wa Mwanga, na wewe hakikisha ukirudi anza kutuuzia samaki waliokaushwa huko. Tuachane na uvuvi haramu. Tumeonyeshwa pale kiwango cha samaki anayetakiwa kuvua. Tumeonyesha nyavu zinazotengenezwa kwa ajili ya uvuvi haramu. Na nimeshangaa pia wataalamu wanawaita wale wa samaki ambao wamevuliwa kiharamu, wanawaita tena hao samaki ndio haramu. Wananiambia hawa ni samaki haramu. Lakini wewe ni samaki tu mdogo. Kakosa nini mnamuita haramu? Maana sasa sisi tumehangaika hatuwakamati. Polisi ndio kabisa hawakamati. Wako hapa polisi wetu. Yaani wenyewe wanashirikiana na wale wavuvi haramu. Akitoka anamwambia nimekukamata nipe. Akishampa anapita. Akienda mbele anakamatwa na askari mwingine, nipe. Mpaka afike sokoni kabakiza za kwake chache, kagawia msururu wa polisi barabarani. Hilo nalo ni haramu nyingine.
Lakini mimi nilimwambia Mungu, mimi naomba tu wavuvi hawa wanaokuja kutuibia hivi visamaki mbegu, uwazamishe tu huku kuu, itupunguzie kazi, tufanye kazi nyingine ya kuhangaika na wale samaki halali, alafu itupunguzie na mambo mengine. Jela kule kumejaa, tuna chakula cha kuwapa, alafu wafungwa wetu hawafanyi kazi, si unajua? Ukienda kuwatembelea kule wanajua kupiga makofi, wana sheria safi sana, wanakaa wanaangalia TV siku nzima. Sasa wafanyeje? Kwa hiyo unaona ni mlolongo, tunaanza kuwa na mlolongo fulani, mimi nauita mnyororo wa hasara. Tumefanya kazi za mnyororo wa hasara jamani kwa muda mrefu. Mimi nilikofikia sasa kwa kweli nataka nianze kuona faida, mnyororo wa faida kwenye kila sekta, kwenye uvuvi, kwenye kilimo, kwenye utalii. Sisi hapa kanda hii na utalii mwingi sana, kwenye barabara zetu, kwenye kila eneo. Na jukumu kubwa linaloangusha, linaloletea mnyororo wa thamani ni hawa watu tunatembea na vyeti. Tunasema tumesoma, si ndio? Kwa kweli tumesoma, lakini hatujaelimika kabisa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.